Issue ya kwanza, Profesa ni mshikaji wangu, yeye na mkewe. I think kutoa mitandao na urafiki wa karibu, afu ni mtu ambaye kwenye career yangu amechangia kuni lift up kwa video yake ya Kipi Sijasikia, ikiwa kama video vixen kipindi hicho. Mi ile siku ndugu yangu sijui chochote, kama unavyoniuliza, nimeamka naona huyu kasema milioni 5, hata ningeenda nilikuwa na nini cha kuchangia, ila kikubwa kama anahisi kuna kitu unaweza kumchangia au kusema namfanyia ni maombi. Kiukweli namuombea na natamani arudi kuwa sawa. Pia mimi nimepata kuona mtandaoni anachokipitia ni mtoto anaweza kupitia, sio leo sio kesho, kwa sababu tunakunywa gidi na daktari yake alichambua pale kidogo. Mimi kwa ile wiki nilipoa kwanza, sababu end of the day haumwi kitu ambacho mimi eti ningepata mwaliko nisingeenda, ni lazima ningeenda, ila sijaalikwa pale na sikuwa najua chochote siku ile. Ningejua nilivyo na shobo, migauni ninayo imeshonwa kule mipasuo tu, ningedondoka na chochote nilicho nacho, hata kama ndo na ile siku ndo nilikuwa nimetoa kuongea na Google, which is ningetoa hata kama ni 200,000, laki ndo mchango wangu, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa, si ndio, kutoa ulicho nacho. Ila mimi sikuwa na taarifa. Na kwa jamani, mnaotoaga mialiko sisi mtukumbuke. Ni sehemu nyingi napitwa mimi wewe. Alafu nahitajika. Unaona ndio unaniuliza. Ningetoa kidogo changu ila sikuwa najua.
Jana kwa Shishi pia watu walikuwa wengi sana. Shishi waga na
Nimeona kichambo online nikasema huyu anatulenga watu kama sisi. Asiyekuja. Na kweli Shishi mimi ni mtu ambaye nikipata chochote ni wa kwanza kunitafuta. Yaani chochote. Yaani itokee furaha huzuni, utasikia wewe tu ambaye mtoto vipi huko? Tayari. So ilikuwa ni lazima niende. Sema bibi harusi alikuwa kasha, yani hata sijui kama anajua nimeenda.
Ulikuwa
GIGY, hongera sana kwa mchongo uliopata, na umekuwa na bahati hiyo kwa muda mrefu sana kupata michongo.
Ya basi jamani.
Tanzania kuna watu wengi ambao wana majina, lakini kwa asilimia kubwa GIGY umekuwa na ndio baraka, watu wanakwenda kuisha upya.
Amen.
Leo umepata mchongo mwingine. Hii ina maana gani kwenye career yako?
Ina maana ni kwamba chafu hachafuki. Ina maana kwamba nimeumbiwa nachokipata. Ina maana kwamba huwezi kuzuia riziki kwa sababu mtu anapata. Na huwezi kumnyima mtu riziki kwa sababu eti kuna kitu unahisi wewe kwenye akili yako kinamfanya asiwe balozi. What I know is me, huyu ananijua personal, wewe unanijua mtandaoni. So ufanyaji wangu wa kazi ndio unanifanya mimi hizi mic zenu pia ziko hapa, I think. So mimi na deliver the best kazi. Mimi nikisema nikutangaze, hata ukiniambia nitangazie mume wangu, shemeji ndo yeye. Shemeji kaenda, shemeji japambe, shemeji ana ndevu, shemeji wanawe mimi yani I can do my best. Ni kikubwa maokoto. So kama unafanya kazi yako kwenye weledi, wao wenyewe kuna muda mtu anakwambia nimefungua duka, mataa mengi, sijui unafanya nini, cha kufanya huna. Tuje hapo tukwambie jamani mataa kiakia yanang'aa. Yeah. Oh, so I know how to promote people than myself. Ila nyinyi ndo mnanipromote mimi. Sasa kwa nini sio promote wengine?
Sawa, GIGY. Wiki mbili tatu ulitrend sana.
Yani lazima.
Yes, ulitrend sana GIGY. Labda yes, tunataka kujua kwako ilikutake vipi, ilikuchukuaje, ilikuumiza, ulipotea mitandaoni.
Kiki ni GIGY though. Haikuniteki chochote. Haikuniteki chochote. Depression, tunakunywa mipombe, unaamka, unamuomba Mungu. Ukikaa unasema, unalala. Unaamka unaangalia, Roja, vipi uko nje? Fresh tu. So I think jaribio lolote Mungu anampa naweza kulivuka.
Ulikuwa unajifungia ndani?
Wewe utajifungia barabarani? Kwani barabarani najifunga? Ni ndani.
Okay, ulikuwa unajifungia.
Najifungia tena, tena sio kujifungia. Achana mlango wa sebuleni na gate, chumbani.
Kwa nini wakati GIGY ni kiki na unajua vitu vyote?
Na ndio nyinyi mnajua hivyo, lakini what about my personal emotion? Ningezionyesha labda ningemfilisha hata mtu kama Gugu, cause I don't live in the world to show my real emotions anymore. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo watu, najua. Wewe nijue ugali unaujua.
Simu zilikuwaje simu?
Na kweli pia GIGY ulipitia hiyo situation hiyo.
Nilipitia hata unapitia Roja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kunyonga Roger.
Bwana wewe. Roja ndio mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna passion na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yako ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina.
Inanigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. 'Cause who am I? Gift. And I'm gifted. Na ni GIGY. Na niko na Google Beauty. What the fuck? Wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work, bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know. Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie? Fuck off. I'm living my best life kwa sababu I can't stop people. Yeah.
We done.
Yeah, we better done. Jamani, tunaenda ndani mkaangalie saluni. Maswali namna.
Samahani GIGY, mimi na sawa, haina shida, utakuja.
Ugali wangu unapoa.
Na swali yako hapo, kipindi hicho unapitia situation, kuna kipindi ulikuwa unaposti sana nyimbo ambazo ziko upande wa Kibese, ulikuwa Harmonize, uliposti Hallelujah, ulisifia watu wakarelate na situation uliyokuwa unaipitia, lakini baadaye ukaja ukaposti album. Sifa yako kubwa ni kuishi katika mazingira halisi, watu wakajua kwa sababu GIGY ni real, yawezekana akawa amehamia upande wa pili kwa sababu tumekuona.
Wewe unavyoniona hapa niko real.
Ya, mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, ni kweli?
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
So hakuna uhalisia wowote kwamba una utofauti wowote na WCB?
Na utofauti na nani? Wewe ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini haya? Utofauti upo. Wao WCB mimi GIGY. Sina meneja, meneja nywele zangu na Google Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Tofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Maisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM. Thank you my daughter. Hapo nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo pale uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapito na wewe nitakata na mkasi. Mtoto kafungue kule. Please.